Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy. Bwana, kitu ambacho kimehappen bwana, huu ni mwendelezo wa lile tukio ambalo lilitokea siku ya jana pale Columbus, Ohio. Na sasa hivi tunajua tu kabisa kwamba moja kwa moja bwana Harmonize aliingia pale katika mji unaofuata kufuatia katika ile tour yake ambayo ni tour ya kule Marekani ambayo inafahamika kwa jina la Harmonize World Tour, ambapo kwa siku ya leo bwana alikuwa ni kule Texas, maeneo ya Texas huko Marekani. Na show bwana ni kwamba ya siku ya jana ilikuwa bomba kweli kweli. Sasa tunasikilizia leo pia atakupo wapi na atafanya nini, lakini kwa hapo kama unavyoona katika video ni kwamba inaonyesha jinsi gani watu walivyojaa, watu walivyokuwa na vibe, na kwa bahati nzuri ni kwamba meneja wa Harmonize Konde Boy anayefahamika kwa jina la Mjerumani 5 ni kwamba aliamua aposti kuonyesha jinsi gani watu walivyorespondi katika swala zima la kununua tiketi na watu walivyojitokeza ukumbini. Ni kwamba ukumbi ulijaa. Kulikuwa kwa, na hiyo yote ni kwamba Mjerumani aliamua kustream live show hiyo ili kuonyesha tu kwamba Harmonize Konde Boy bwana ni kwamba kule Marekani afanye michezo ya kitoto, kwa sababu ni mtu ambaye show zake zote zimekuwa sold out, kwa sababu pia vile vile kuna ushahidi umesambaa ukiachana tu na video ambayo imeonyeshwa na meneja wa Harmonize kwamba anajaza katika kila show ambayo anafanya. Sasa hivi ameshafanya show mbili na leo tena na show nyingine, na jamaa anaonekana kama vile mpaka alichoka kupitiliza mpaka akampiga picha akiwa amelala, and then akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha tu kwamba alikuwa busy. Lakini huu busy wote na uchovu wote huu sio wa bure. Ni kwamba inasababisha aipate kiwango kikubwa sana cha pesa kiasi kwamba Harmonize ameamua kununua cheni mpya kabisa pamoja na pete mpya tatu. Na hiyo cheni bwana ni ya kipekee kwa sababu ni cheni fulani hivi ambayo ina gharama kubwa na ina uwezo wa kuwaka, yani inaitwa Jesus Piece na ni Cuban Link chain ambayo kile kinyago au kile kipendant cha ambacho kina sura kama ya Yesu kina macho. Sasa yale macho ni kwamba yanawaka taa nyekundu. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo unique sana katika cheni hii hapa ya Harmonize Konde Boy. Ni cheni ambayo kiukweli sijawahi kuiona kwa watu wengi sana hata huko Marekani. Wasanii ambao nawafuatilia marapa ambao wananuaga cheni za ajabu sijawahi kuona rapa yoyote ambaye anamiliki cheni ya namna hiyo. Na Harmonize ameonyesha live akiwa ananunua. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba ukiachana hiyo issue ya Harmonize kupata mpunga mrefu mpaka kuamua kwamba anunue cheni ya gharama kiasi hicho, lakini pia vile vile ukiachana pia na ushahidi ambao ameuonyesha meneja wa Harmonize Mjerumani kuonyesha tu kwamba show zake zinajaa, lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize mwenyewe pia kuna baadhi ya vielelezo vinavyoonyesha kabisa kwamba show zake ziko sold out. Yani nikisema sold out namaanisha kwamba tiketi zimenunuliwa zote. Kwa mfano hii hapa ni siku ya Jumapili Septemba 5, ambapo hii bwana ni general admission, performance will be at the midnight, ambapo tiketi zinaanzia kuuzwa kwa pesa za Kimarekani, yani dola kuanzia 30,000 mpaka dola 100. Yani kuna tiketi za aina tatu, ni kwamba kuna tiketi za dola 30, kuna tiketi za dola 90 na tiketi za dola 100, na zote hizo ziko sold out. Ni kwamba yani zote hizo ziko sold out. Hii inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani Harmonize bwana watu wamemkubali na watu wengi sana wanatamani kumuona. Sasa page nyingi sana zimeposti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kuna hii page hapa imeposti kuhusiana na hizo tiketi za Harmonize. Yani hata sasa hivi ukiingia ukitaka kubook baadhi ya show ambazo kwa mfano ukitaka kubook show ya leo ambayo Harmonize anafanya hiyo show kule Marekani siku ya leo, ni kwamba tiketi unakuta zimekwisha. Kwa hiyo kwa ukichelewa kidogo tu unakuta tiketi zote zimeshanunuliwa. Kwa hiyo kuna huyu hapa jamaa hapa ameposti kuhusiana na hiyo issue, akaandika kwamba kama umepata bahati ya kutembelea website inayouza tiketi za show za Harmonize nchini Marekani, natumai hivyo ndivyo viingilio utakavyokuwa umekutana navyo. Ni kwamba watu walikuwa wanadhani kwamba kwanza kabisa walidhani kwamba Harmonize anafanya show bure na pia vile vile anafanya show katika club na pia vile vile hajazi. Sasa kumbe mambo ni tofauti kabisa na vile watu ambavyo walikuwa wanafikiria au wana expect. Ni kwamba kwanza kabisa Harmonize anafanya show katika kumbi kubwa, sio club.
Pili ni kwamba Harmonize kule bwana, tiketi zinauzwa kwa bei respectful kabisa, ni bei ya kinyamwezi kabisa ya kibabe, inaanzia dola 30, dola 90 na dola 100. Na sio show ya bure. Na swala zima la kujaza pia ndo kama hivyo sasa, tiketi zote zinanunuliwa, ina maana kwamba ukumbi wote unakuwa sold out, yani mpaka kuna baadhi ya watu wanakosa tiketi. So sasa nikutajia hapa baadhi ya viingilio jinsi vilivyo. Ni kwamba kuna viingilio vya dola 30 ambayo ni sawa na shilingi 70,000 za Kitanzania. Kuna viingilio vya dola 90 ambayo ni sawa na shilingi 207,000 za Kitanzania, na kuna viingilio vya mpaka dola 100 ambayo ni sawa na 230,000 za Kitanzania, na hivyo vyote viko sold out. Sasa hii page ikaendelea kuandika kwamba kwa kiingilio hicho, lakini bado show kibao ziko sold out. Tunaona jinsi gani Harmonize ana nguvu iliyo kubwa, na yote ni kwa sababu ya kwamba amekuwa ni mpishi mzuri wa kazi zake. Kitendo hiki kimempelekea ajikusanyie idadi kubwa ya wapenzi na mashabiki wa kazi zake ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana, ni kwamba mambo yamekuwa ni moto sana na Harmonize anazidi kufanya maajabu au anazidi kuwatia aibu watu ambao walikuwa wana expect kama vile walikuwa wanahisi kama vile Harmonize akimbizi vile kama vile anavyosema yeye mwenyewe. Na yeye mwenyewe pia Harmonize ameshaanza kuposti kuonyesha ushahidi wa baadhi ya show ambazo tayari ameshazifanya, kama ile show yake aliyofanya kule Ohio tayari ameshapost. Amesha posti clip kuonyesha jinsi mambo yalivyokwenda. So watu tofauti tofauti hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii situation. Kwa mfano huyu hapa anaitwa _Wateme amesema kwamba bwana wejitekenye alafu ucheke mwenyewe. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Rich Michael amesema kwamba bwana, kwa kweli anajaza sana jamani, watu 100,000 venue moja. Kuna mtu hapa anaitwa Iverson Junior _ amesema kwamba bwana milioni amesema kwamba mi niliona watu 70 weusi 69 mzungu mmoja. Winnie Saluma amesema kwamba bwana una fosi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa bwana huu ni ujinga. Kuna mtu anasema kwamba anacheka kama mazuri, anaitwa Ramson 016. Kuna mtu mwingine akasema huyu anaitwa Sabra _ mami amesema kwamba bwana asiyekubali kushindwa sio mshindani, akubali mwanzo ni mgumu. Huyu hapa anaitwa IMKM 44 amesema kwamba bwana mwaka huu mpaka mashabiki tutatajirika. So hayo ni baadhi ya maoni ya watu tofauti tofauti ambao wanazungumzia hiyo issue ya vielelezo ambao vimeonyesha jinsi gani Harmonize ana perform huko Marekani. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.